Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, kama ndo mara ya kwanza tunasikilizana, basi nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Kumbuka kusubscribe lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, moja ya jina ambalo lilikuwa likitajwa kuelekea mchezo wa Wape Tabasamu ambao uliweza kupigwa kule mkoani Morogoro ukiwakutanisha timu Jobu pamoja na timu Kibwana, basi ni jina la top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara Stephane Aziz Ki, wao wanamuita the man from Ouagadougou au muite Master Key. Lakini kwa bahati mbaya jana mchezaji huyu hakuweza kutokea katika mchezo hapo jana, na pengine labda hujajua nini ambacho kiliweza kupelekea kwa Stephane Aziz Ki kutoonekana katika mchezo huo wa hapo jana ambao uliweza kutamatika kwa timu Jobu kuweza kuibuka na ushindi wa goli 6-2. Na kati ya magoli hayo, rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa ndo wa kwanza kuweza kuweka kambani mnamo dakika 13 tu ya mchezo akipokea pasi kutoka kwa Dennis Nkane. Sasa sababu ambayo iliweza kupelekea kwa the man from Ouagadougou Stephane Aziz Ki kutoonekana katika mchezo wa hapo jana ni kuwa mchezaji huyo hapo jana kuweza kushiriki mchezo huo wa Wape Tabasamu ukiwa ni mchezo wa hisani ambao uliweza kupigwa mkoani Morogoro kati ya timu Jobu pamoja na timu Kibwana. Sababu ilikuwa nyota huyo jana naye pia alikuwepo katika mechi ya hisani iliyoandaliwa na nyota wenzake wa timu ya taifa ya Burkina Faso Bertrand Traore ndani ya Bobo Dioulasso huko Burkina Faso. Lakini pia hata Yacouba Songne ambaye ni mchezaji wa zamani wa mabingwa hapa nchini Tanzania naye pia aliweza kuhudhuria katika mchezo huo, na hata mchezaji kama Franck Kessié naye pia aliweza kuhudhuria mchezo huo. So hiyo ndo sababu kubwa ambayo iliweza kumpelekea Stephane Aziz Ki kutoshiriki mchezo wa jana wa hisani wa Wape Tabasamu, kwani naye pia jana alikuwa akishiriki mchezo wa hisani ambao ulikuwa umeandaliwa na wachezaji wenzake wa timu ya taifa ya Burkina Faso ambao uliweza kupigwa kule nchini kwao Burkina Faso. So kufikia hapo nafikiri utakuwa umeshaweza kuelewa na kujua nini ambacho kiliweza kumpelekea top scorer wa NBC Premier League 2023-24 kutotokea kwenye mchezo hapo jana. Wolves Sports Media hii, asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe lakini pia kulike video hii.